Hatimaye Bernard Morrison ametupa jibu la maswali yetu. Nilikuwa na maswali kuhusu ubora wake. Kwa nini amefika hapa nchini akiwa na kipaji maridhawa kama chake? Wakati fulani niliwahi kusema, ukimwona mchezaji bora sana wa kigeni yupo nchini, basi kuna jambo. Inawezekana akawa mkorofi na hana nidhamu. Inawezekana umri wake umekwenda. Inawezekana kuna kitu zaidi ya hayo mambo mawili. Inatokea nadra sana kwa mchezaji wa kigeni anayejielewa kuja kucheza soka hapa nchini na kuacha kwenda katika nchi zenye maslahi makubwa zaidi upande wa pesa. Nilikuwa najiuliza kuhusu Bernard Morrison, kwa nini yupo nchini Tanzania. Nimepata jibu. Ni mchezaji asiyejielewa. Kutokujielewa kwake kumemfanya atangetange huku na kule na kushindwa kutulia katika timu moja kwa muda mrefu. Yanga walimuibua kutoka kijijini kwao Ghana akiwa hana timu. Kwa sasa hainishangazi sana kwa nini hakuwa na timu. Mambo anayowafanyia Yanga tulizoea kuyaona kwa wachezaji wa Kitanzania na sio wa kigeni, lakini yeye amefanya. Morrison alisaini mkataba mpya na Yanga Machi mwaka huu. Vyanzo vyangu vya uhakika kabisa viliniambia kwamba Morrison alisaini Yanga mkataba mpya wa miaka miwili kwa dau la dola 50,000 na mshahara wa dola 5,000 kwa mwezi. Yanga walikuwa wamekoshwa na kiwango chake na hawakutaka kumpoteza kabisa. Kitu kinachoshangaza kutoka kwake ni namna alivyowageuka. Kuna timu ambayo imemwahidi pesa nono zaidi kuliko ile ambayo Yanga wamempa. Anachonishangaza zaidi ni uswahili wake. Akiwa kama mchezaji anajitambua, sijui kwa nini hakusubiri mpaka mkataba wake umalizike ili apime upepo kwa kujiweka kuwa mchezaji huru zaidi. Kwa nini hakufanya hivyo na akaamua kukimbilia pesa za wakati huo? Kwa nini aisumbue Yanga sasa? Hili ni swali. Kwa nini atake Yanga waufute mkataba wake sasa? Hakujua kama alikuwa ameonyesha kiwango cha kuridhisha mpaka pale alipokaa katika meza na bosi mmoja wa Yanga na kusaini mkataba mpya? Ni swali la kujiuliza. Lakini mtazame Morrison. Mara nyingi wachezaji wa kigeni huwa wanawakilishwa na mawakala wao katika mazungumzo na timu zao. Mpaka leo hatumjui wakala wa Morrison. Anajiwakilisha yeye mwenyewe tu, na ndiyo maana si ajabu anafanya mambo ya ajabu. Pamoja na yote, tuwakumbushe tu kuwa Yanga kwamba wanavuna walichopanda kwa Morrison. Wamemfanya kuwa mkubwa zaidi na mwenyewe ameshtukia. Anawafanya Yanga kuwa mateka wake, anawashurutisha. Mchezaji wa kigeni ambaye aligoma kusafiri na timu kwenda Shinyanga na Dodoma bila sababu yoyote ya msingi, na bado alipoingia katika mapambano dhidi ya Azam FC akashangiliwa na mashabiki. Hapana shaka amegundua kwamba amewakamata mashabiki. Haishangazi kuona siku chache baadaye akafanya mahojiano na chombo cha habari ndani ya kambi ya klabu yake, huku akizungumza habari ambazo si nzuri kuhusu timu yake. Na hisi alikuwa anatafuta sababu wamfukuze. Yanga pia ni waathirika wa kuwa na timu mbovu, na ndiyo maana Morrison anawasumbua. Kama Yanga wangekuwa na timu kali na yenye mastaa wengi, sidhani kama Morrison angewasumbua. Asingewasumbua. Umuhimu wake ungekuwa sawa na mastaa wengine. Umuhimu wake ungekuwa sawa na mastaa wengine ndani ya klabu ya Yanga, nadhani asingewasumbua. Mkumbuke Emmanuel Okwi wa Simba. Kuna wakati alikuwa mkubwa klabuni kuliko mchezaji mwingine yoyote yule. Aliwahenyesha sana mashabiki na viongozi wa Simba. Alikuwa anachelewa kurudi klabuni bila sababu ya msingi, mpaka Simba walipounda timu kabambe kupitia kwa mastaa wengine kama kina Meddie Kagere na John Bocco. Hapo ndipo Okwi alipopata adabu. Iliwahi kutokea pia kwa Haruna Hakizimana Niyonzima na Yanga. Kuna wakati aliwahenyesha sana kwa sababu alikuwa star mkubwa zaidi klabuni.
Baadaye walipotengeneza timu ya kina Thabani Skala Kamusoko, alionekana kuanza kutulia klabuni. Msimu ujao Yanga wakitengeneza timu wanayoifikiria, timu iliyosheheni mastaa, kuna uwezekano mkubwa Morrison akashika adabu. Umuhimu wake utakuwa sawa na wengineo. Wachezaji wa Kiafrika wakiwa wakubwa zaidi kuliko klabu huwa wanasumbua sana. Hata Ulaya huwa inatokea. Usidhani Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ni waungwana sana. Hapana. Kuna wakati wanaamuru mambo mengi katika timu. Wanaamuru wachezaji wa kucheza nao, wanaamuru wachezaji wa kununuliwa, wanaamuru mambo mengi ndani ya timu. Wakati mwingine wanakuwa na sauti kubwa kuliko hata kocha. Basi hayo ndiyo mambo ambayo tumepata kutoka kwa Bernard Morrison na tabia anazozionyesha kwa Dar es Salaam Young Africans. Makala hii nzuri kabisa imeandaliwa naye Edo Kumwembe. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.